Kwa majina naitwa Dr. Robert Mbelwa, ni mwalimu, ni mshauri na ni kocha wa masuala ambayo yanahusiana na ndoa na mahusiano. Hii ni kliniki ya ndoa, ni mahali ambapo ninaelezea matatizo, vyanzo vya matatizo ya ndoa na suluhu zake. Ni mahali ambapo ninatoa vidonge, natoa sindano na dawa kwa ajili ya kutibu ndoa. Kwa tarajia nawe ndoa yako kuweza kujengwa, kuweza kuponywa na kuweza kubarikiwa kupitia mafundisho yangu katika jina la Yesu Kristo. Leo hii nafundisha sehemu ya 4 ya madhara ya uongo, ulaghai na udanganyifu katika ndoa. Katika sehemu ya kwanza nilitaja madhara matano ambayo unaweza ukayavuna unapomdanganya au unapoficha siri mwenza wako. Na katika sehemu ya pili nilizungumzia dhara la kwanza ambayo ni kukosa uaminifu. Sehemu ya tatu nikazungumzia kuvunja mawasiliano. Sasa katika sehemu hii nataka nikuletee dhara la 4 ambalo linahusiana na udanganyifu au uongo au ulaghai au kutokuwa mkweli au kuficha siri katika ndoa. Napenda ujue ya kwamba uongo mmoja huzaa uongo mwingine. Uongo mmoja huzaa uongo mwingine na udanganyifu ama ulaghai. Mtu akisha sema uongo au asiposema ukweli kwa mwenza wake au akamdanganya mwenza wake ili kuweza kuutunza huo uongo, kuweza kutunza hiyo siri, kuweza kutunza huo ulaghai ambao ameufanya, inabidi aanze kutengeneza uongo mwingine ili kufunika ule uongo wa kwanza. Kwa hiyo uongo ni hatua ya pili inayofuatia baada ya mtu kusema uongo ili aweze kuulinda uongo wa kwanza. Watu wengine huenda mbali katika harakati za kuficha uongo kwa sababu wanadhani ya kwamba kusema ukweli kutawaletea athari kubwa sana kwa sababu ya jinsi ambavyo mwenza wao atakavyochukulia au kutokana na jinsi ambavyo wamechemsha. Sasa nataka nikupe sababu kuu 10 kwa nini watu husema uongo. Sababu kuu 10 kwa sababu gani watu husema uongo kwa wenza wao wanapokuwa wamechemsha, husema uongo kwa wenza wao badala ya kusema ukweli. Sababu kuu ya kwanza ambayo inafanya wenza wa ndoa waweze kuwadanganya wenza wao, waweze kuwaficha mambo fulani ya siri, ni namba 1, ili wasiweze kupoteza msimamo waliokuwa nao baina na wenza wao. Kila mtu kuna nafasi ambaye anayo kwa mwenza wake ambaye hataki kuipoteza. Hiyo nafasi anataka ailinde, hicho cheo anataka akilinde. Kwa hiyo ni sababu kubwa ya kwanza, ili kuweza kulinda ile nafasi ambayo mtu alionayo kama mume au kama mke mbele ya mke au mwenza wake. Sababu ya pili ya kwa nini watu hudanganya kwa wenza wao ni kuogopa kumkasirisha mwenza. Watu wengi huwa hawataki kusababisha maumivu, hawataki kuleta hasira kwa mwenza wake baada ya kuwa amechemsha kwa eneo moja au kwa eneo lingine. Sababu ya tatu, kwa nini watu huwaficha wenza wao? Kwa nini watu huwa wanaweka mambo fulani siri au makosa siri au walivyochemsha siri? Namba 3 ni kutojua mwitikio wa mwenza pindi ambapo siri hiyo itakuwa imefichuka. Wengi wanaogopa kwamba nitakapomwambia mwenza wangu ukweli wa hili jambo ambalo nalificha au ukweli wa hiki kitu ambacho nimechemsha, mwitikio wake huyu mwenzangu utakuwa namna gani? Kwa wengi huwa hawajui kama atajinyonga, wengi hawajui kama atakasirika, wengi hawajui kama atazila, wengi hawajui namna gani ambavyo huyo mwenza atapokea. Sababu ya 4 kwa nini watu huficha wenza wao au wadanganya au watu huwa wasiri kwa wenza wao Ni kuogopa kuadhibiwa. Wengi wao hawajui adhabu itakayotokea baada ya ukweli kuonekana ni ipi. Mke atachukua hatua gani? Mume atachukua hatua gani? Je, atanipiga? Je, atanizira? Je, ataniacha? Kwa hiyo kwa kuwa hajui ni adhabu gani itakayotokea, basi anaona bora tu afiche kile kitu ambacho amechemsha au amekosea kwa namna moja au namna nyingine. Namba 5, watu hudanganya kwa wenza wao au hawaambii ukweli au huficha ukweli ili kuweza kutopoteza heshima. Wengi hupenda kuonekana kwa wenza wao ni watu wazuri, kuwa ni watu ambao wanajali. Sasa unapoweka wazi mambo fulani ambayo ni ya kuchemsha, ambayo hayaleti ile sio ya kuvutia, inaweza kasababisha kukosa heshima, kwamba kumbe nilikuwa nakuheshimu kuwa wewe ni mtu wa maana, sasa kumbe na wewe umefanya jambo kama hili. Wengine, namba 6, wanaficha siri kwa wenza wao, hawasemi ukweli, huwadanganya wenza wao kwa sababu ya kutotaka kukosa kuaminiwa tena. Wengi hupenda kuaminiwa na wenza wao. Wengi hupenda kuaminiwa kuwa ni watu wazuri, watu wenye heshima, watu wa kutumainiwa, watu wa kukimbiliwa, watu ambao ni wa kutegemewa. Sasa hataki ile imani ambayo mwenza wake alikuwa nayo kuhusiana naye iweze kupotea, anataka aitunze. Sababu ya 7 kwa nini watu huficha siri kwa wenza wao, hawataki kueleza mambo aliyochemsha au wanazungumza uongo, ni kwa sababu ya kuogopa kutangazwa katika jamii. Kuna wenza ambao na wenyewe baada ya kuwa wameumizwa au tukio fulani limetokea, hawawezi wakakaa, wanatoa siri. Watakwenda kuelezea wazazi wao, watakwenda kuelezea rafiki zao, wengine wanakwenda kuelezea watumishi wa Mungu. Kwa hiyo unakuta sasa mtu kama hivyo, ona afadhali tu nikae na jambo hili mwenyewe. Sababu ya 8 kwa nini watu huwa hawazungumzi mambo kwa wenza wao kweli baada ya kuwa wamechemsha au kuna masuala ambayo hawataki wenza wao wayajue, ni kwa sababu wanadhani ya kwamba wanaweza kayashughulikia wenyewe. Wanadhani ya kwamba wanaweza wakayashughulikia wenyewe. Mtu anaweza kuwa amechemsha sawa, lakini labda ilikuwa ni bahati mbaya. Sasa naona kwamba hapa nikimwambia mpenzi wangu kwamba leo nimechemsha, itakuwa kurukushani. Kwa hiyo yeye mwenyewe tu binafsi anaona kwamba hili swala nitalishughulika nalo, ili jambo si nitalifanya tena, au hiki kitu hakitotokea tena. So badala kumwambia mwenza wangu na kuleta kurukushani, afadhali tu ili jambo niweze kufanya nini? Kulibeba mwenyewe na kulitatua mwenyewe. Sababu ya 9 ni kuogopa kukosa faida zinazoambatana na mahusiano. Kuna watu ambao wanafaidika na mahusiano, wanafaidika na uhusiano. Kwa hiyo anaona kwamba nitakapo mke wangu au mume wangu au mwenza atakapojua hili swala, faida hizi nitazikosa. Sababu ya mwisho ambayo nataka ni kuambie siku ya leo, ambayo inaweza kuwa sio mwisho wa sababu, ziko nyingi, lakini kwa leo sababu ya mwisho ambayo nataka nikupatie ni wengi baada ya kuwa wamechemsha hawataki kutoa ukweli kwa wake zao, kwa ume zao, kwa wenza wao, uficha mambo yao, hawasemi ukweli, wanakuwa wasiri, ni kwa sababu ya kuogopa kuharibu ndoa. Yaani wanaogopa kuachika au kuachana, wanaogopa taraka au wanaogopa vita ambavyo vitakuwa havina kikomo. Kwa napenda ujue ya kwamba hizi ndio sababu 10 za msingi kwa wale ambao wanawadanganya wake zao au wame zao, wanaficha masuala fulani. Lakini nataka nikwambie ya kwamba udanganyifu ni udanganyifu. Udanganyifu huwa hauna sababu ambayo ni njema. Sababu yoyote ile ambayo unakuwa nayo sio sababu ya msingi. Uongo ni uongo, haijalishi muupaka asari kiasi gani. Uongo ni uongo, kuficha siri ni kuficha siri, ulaghai ni ulaghai. Madhara yake huwa mwishoni sio mazuri. Ukweli unalipa, haijalishi una gharama kiasi gani. Ukweli unalipa, haijalishi una maumivu kiasi gani. Wengi hudhani ya kwamba wakificha siri haiwezi kujulikana. Wengi wanasahau ya kwamba shetani ndiyo chanzo cha uongo. Shetani huwa ndiyo chanzo cha kuficha siri. Shetani huwa ndiyo chanzo cha ulaghai. Yohana sura ya 8 mstari wa 44, Biblia inatuambia kwamba nyinyi ni wa baba yenu shetani ambaye ni muongo. Sasa shetani nia yake kubwa ni kuharibu ndoa yako, ni kuiua ndoa yako Na kuisambaratisha. Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwivi haji bali kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa hiyo iwapo shetani ndio chanzo cha kukufanya wewe ukosee, alafu anakudanganya ya kwamba ufiche siri kwa kusema uongo, tambua kwa kuwa nia yake ni kuiharibu hiyo ndoa yako. Atakachokifanya kwa njia moja au nyingine, hiyo siri ataiweka nje. Hivyo njia pekee ambayo unaweza kaondokana na mazingira ya shetani kuweza kuiharibu ndoa yako, kuharibu mahusiano yako baada ya kuwa umechemsha au umekosea, ni kwenda kwa mwenza wako kutafuta jinsi iliyo sahihi, kutafuta namna iliyo sahihi ya wewe kwenda kwa mwenza wako kwa ajili ya kuweka mambo wazi. Na ndio maana Mungu ameniinua ili kuweza kuleta suluhu katika matatizo ya ndoa. Kuna jinsi ambavyo unatakiwa uchukue hatua kwenda kueleza mambo ya ukweli au kwa njia iliyo wazi bila kuficha siri kwa mwenza wako inapokuwa umekosea, unapokuwa umechemsha, au kama kuna swala lolote lile ambalo nadhani linatakiwa liwe siri. Tupo kwa ajili ya kuwasaidia. Mungu akubariki. Nina maombi yangu ya kwamba ndoa yako Mungu aweze kuikomboa, Mungu aweze kuiponya, Mungu aweze kuifungua kutoka kwenye vifungo vya uongo, ulaghai na udanganyifu katika jina la Yesu Kristo. Kwa njia ya uelewa zaidi, unaweza kufuatilia masomo yangu, mfululizo huu wa masomo kupitia kwenye YouTube yangu account PST Robert Mbelwa. Vile vile unaweza ukatuma au ukashiriki masomo haya na watu wengine ambao ndoa zao zinahitaji kujengwa, zinahitaji kuimarishwa. Na vile vile unaweza ukaenda kwenye YouTube kama nilikuwa nimesema account yangu, uka namba 1 angalia, namba 2 ukasikiliza, namba 2 uka subscribe, yani ukajiandikisha na kuweza kusambaza kwa watu wengine ili Mungu aweze kuwaponya, Mungu aweze kuwafungua katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu akubariki. Kama una swala lolote lile ambalo unahitaji ushauri zaidi au unahitaji maombezi, tafadhali wasiliana pamoja nami kwa njia hii 0785 675 676. Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia mfululizo huu katika kipindi kijacho tena katika jina la Yesu Kristo. Amen.